Msichana akatilia huruma, akaenda kuchukua vitu vyake, akawa anaondoka, aamini kama kweli mshikaji amemtoa nyumbani. Pesa, pesa, pesa. Basi bwana, usiku ukafika, kweli wakaelekea klabu ili mshikaji aperform. Kweli bwana, wakampiga manguo ya maana akawaka, kawa kama msanii. Lakini sasa msanii wenyewe kuimba hajui. Baada ya watu wengine kumaliza kuperform, ikabidi na yeye aingie ili aperform. Lakini sasa kipindi ana perform, watu wote mule hata hawaelewi anachokiimba. Ngoma hazieleweki, lakini anacheza peke yake, anajitahidi kulengua, anacheza performance ya maana, lakini watu hawaelewi. Watu wanajiuliza huyu anaimba kitu gani? Mbona tumuelewi? Wanaocheza nini washikaji zake, wale watu ambao wanampublish ili wampige pesa. Matapeli tu, wanajifanya kama vile ngoma ni kali, wanaenjoy, lakini watu hawaelewi kile ambacho kinaendelea pale. Basi baada ya ngoma kuisha, mshikaji akawa amemind, akawa anaondoka. Wakamfuata, mbona unaondoka? Akasema watu hata hawajapenda ngoma yangu, manake ngoma ni mbaya. Wakampanga, akamwambia sikiliza, ni mara ya kwanza ndo wanasikiliza ngoma yako, wanahitaji muda kuitafsiri ngoma na kuielewa, wewe tuendelee kukaza, tupige promo za kutosha. Wakampanga sana pale, mshikaji akaondoka kweli nyumbani. Lakini pia baada ya kufika nyumbani, yuko ndani bado tu anafikiria ile performance watu walikuwa hawafurahii, akawa ananuna pale mwenyewe. Mara akatokea yule msichana ambaye ndio mtu wa kumvisha, sasa hivi ndo akamfanya mchumba baada ya kumfukuza mchumba wake nyumbani, kwa hiyo ndo akawa demu wake. Akamwambia sikiliza, wewe unajua kuimba, wewe unajua sana. Akaanza kumpanga, si unajua wanataka kumtapeli, kwa hiyo wanamfanya kama vile anajua kuimba, kumbe mchizi kuimba kweli hajui. Unajua, sikiliza, sikiza ngoma yako Pepe Dem. Pepe Dem, mshikaji naye akawa anajaa kweli bwana, wakamjaza kwenye mfumo, mchizi akafurahia, akajua anajua kuimba. Baadaye wakakaa pamoja kwenye kikao, wakawa wanamwambia sikiliza, angalia performance yako ya jana, hii ni nzuri sana, watu tu bado hawajaanza kukujua, haikuwa mbaya. Lakini pia kitu kingine kizuri zaidi, tayari una watu wanakutazama milioni 2 kwenye mtandao wako wa YouTube, manake watu wanakufuatilia. Sijajua amemwekea roboti tu, so watu ambao wameangalia kwa kupenda, lakini mchizi akampanga, hana darasa, akawa ameelewa kile ambacho ameambiwa. Mwisho wa siku akasema kwa sasa hivi mnahitaji shilingi ngapi? Mchizi akaona nimegonga mule mule, akamwangalia mwenzake. Kifupi wanamgonga sana pesa. Sasa yule msichana mmoja ambaye pia ni tapeli akawa anaishi humu humu kwa mshikaji. Sasa siku moja akaja rafiki yake na Mark. Baada ya kufika pale kugonga, msichana akaenda kumfungulia, akawa anamuuliza wewe ni nani? Mshikaji anasema mimi nikuulize wewe, mimi ni mshikaji wake na huyu mtu ambaye anaishi humu. Ni kama vile anamjibu kizarau msichana. Mara huyo mshikaji wake anafika. Mshikaji, hatujaonana miezi mingi. Sikiliza, tuna safari sisi tunatoka. Nimekuja kuongea nawe, hatujaongea muda mwingi. Sikiliza bwana, uje kwa appointment. Kifupi mchizi amechange sana. Sisi tunaondoka. Mshikaji wake kataka kuingia ndani, ikabidi amvute atoke, amtoe nje. Yaani kifupi mchizi amebadilika kabisa, kawa mtu tofauti. Akaondoka zake. Sasa hivi washikaji zake walikuwa wale matapeli ambao alikuwa anaona kama vile ni marafiki zake. Kumbe washikaji wanamtafutia timing tu ampige. Huko njiani wana bang tu na gari mpya ambayo mchizi kanunua na ngoma lao ambalo hata halieleweki. Hao wanapita, hebu wasikilize ile ngoma lao wanaloliimba. Halieleweki kabisa.
Pepper them, pepper them. My God, pepper them. Pepper them, pepper them. My God, pepper them. Pepper them, pepper them.
Sasa mchumba wake Ifunanya alikuwa anampigia simu mara kwa mara ampati, ikabidi aje nyumbani. Lakini pia hata akija nyumbani, mchizi sasa hivi ana hang na washikaji wengine kwa ampati kabisa nyumbani. Kuna jirani mmoja hivi mbea mbea akamuona, ikabidi amsogelee. Sijakuona siku nyingi Ifunanya, uko wapi? Nipo tu. Sasa hapa wanakuja wasichana, wanakuja watu wapya wapya, nakwambia mpenzi wako kanunua gari mpya, lakini kikubwa zaidi kuna msichana mpya anaingiaga naye. Msichana akashtuka. Kaambia, pambana, umchukue mpenzi wako usimwache, sasa hivi ana hela, watu wataka kukuibia. Akamjaza maneno. Msichana akamsikiliza, akaondoka. Sasa usiku wakawa wamelala Viki pamoja na mchizi. Yaani kifupi sasa hivi Viki na Onyema walikuwa ni wapenzi kabisa ambao wanalala nyumba moja. Sasa usiku amelala, simu ikawa imeita, akawa anapiga rafiki yake na Mark, akaipokea, akaongea maneno mengi mabaya. Achana na mimi, usinipigie, nimekuahidi nakupa pesa lakini kama vile unanidai, achana na mimi. Aliongea maneno kibao, msichana anacheka tu pale pembeni. Sasa kesho yake walikutana watu wawili ambao kama vile wamekataliwa na tajiri mpya, wakawa wanadiskasi. Sasa mshikaji akawa anamlalamikia mpenzi wa mshikaji wake, yaani rafiki yangu jana usiku nampigia akanikoromea akanizalilisha sana, yaani siwezi kumpigia tena, Yesu hakunifanyia vile.
Ikabidi msichana naye aseme, mimi mwenyewe mpenzi wake na nyumbani alinifukuza. Kibaya zaidi, sasa hivi naona tu kwenye Instagram na YouTube anaposti tu video ambazo hajui kabisa kuimba. Sijajua ni nani ambaye anamshauri. Maki akamwambia shemeji yake, kwa kuwa mshikaji ameshanikataa na mimi nimeshamkataa, wacha nikahangaike na duka langu juu. Wewe nakutakia kila laheri kwa kumbadilisha mpenzi wako. Mshikaji huyo akaondoka akamwacha msichana pale. Sasa huku upande wa pili washikaji wakawa wanaendelea tu kumpanga tajiri. Wakamwambia, sikiliza tajiri, sasa hivi kwenye mitandao huku we upo top chat, yani tumefanya kazi kubwa. Mchizi haelewi hata masuala ya kusoma haelewi, kwa hiyo anachoambiwa anakielewa. Akawaambia, sikilizeni, kwa kazi mliofanya na kutia we milioni 10. Msichana akawa anasema, wewe unampa milioni 10 vipi kuhusu mimi? Akamwambia, sikiliza wewe, hata wewe Viki nitakupa pesa. Kifupi wanazichomoa wazee wa maokoto walikuwa wanaziokota. Yani hapa sawa sawa unaweza ukasema upande Mwijaku upande Baba Levo, hizo hela zitadumu unafikiri? Zinachotwa tu, utasikia umepoa umepoa tajiri, alafu huku anamalizia hala. Hapo lazima hela utoe. Siku zikapita, Ifunanya alikuwa hajachoka kuja kumtafuta mpenzi wake. Leo wakati amefika, alikuwa amembahatisha kumkuta nyumbani. Wakati amegonga mlango ule umefunguliwa, anataka kuingia, mshikaji akamkamata akamtoa nje, hakutaka kuingia ndani. Msichana akamwambia, unanizuia nisiingie ndani kwa sababu una mwanamke mwingine? Mshikaji akasema, hapana, sina mwanamke mwingine. Akasema, najua una mwanamke mwingine. Akasema, sawa, unasemaje kwani? Huyu ni mtu tu ambaye niko naye kwa sababu ya kunisaidia mziki wangu. Akasema, hapana, najua nini kinachoendelea. Mshikaji akamwambia, kwani shida ni nini? Msichana akamwambia, sasa hivi upokee simu zangu ni kama vile haunitaki. Mshikaji akamwambia, sikiliza, siwezi kufocus na vitu viwili viwili, inabidi ukae mbali na mimi nifanye mziki wangu, alafu baadaye nitakurudia. Msichana akamwambia, kwa unataka mimi nikuache ufanye upumbavu wako alafu baadaye unirudie, yani mimi niwe nakusubiri wewe? Siwezi. Mshikaji akamwambia, kama huwezi basi geuka, ondoka. Ifunanya akamwambia, miaka yetu 4 ya mahusiano leo ndo nataka yaishie hivi. Akamwambia, sasa mimi nifanyaje kama wewe umekataa? Niache na maisha yangu. Msichana akamwambia, sawa, mimi nimekuja tu kuhakikisha kwamba una mwanamke mwingine na nimehakikisha kweli. Mshikaji anamwambia, kama ushahakikisha, haya ondoka sasa uniache na maisha yangu. Msichana akamwambia, utalijutia hili na kuahidi utalijutia. Akamwambia, nijutie na nini? Utalijutia tu kuniacha mimi na kutumia hela yako vibaya. Akamwambia, hela nimeanza kutumia vibaya kwako, mbona nimekulipia wewe chuo ili uwe mwanasheria? Kwa hiyo mimi nishazoea tu. Haya ondoka. Msichana akasema sawa. Akaondoka. Mchizi akawa anaongea kwa dharau pale, then akaondoka zake ndani. Pesa imembadilisha kabisa mshikaji. Siku nyingi zilipita, wakawa wanamtafutia nafasi wamwibie pesa nyingi. Kweli wakafanikiwa kuipiga milioni 10 kutoka kwenye akaunti yake. Mshikaji hana darasa, kwa hiyo anamuibia tu vile ambavyo wao wanataka. Sasa kuna siku yuko zake sebleni, anaangalia, anaona message ya kutoka milioni 10, afu hajui hata imeelekea wapi. Mara Viki huyo akawa anakuja pale, ikabidi amwambie Viki, hivi umewasiliana na ule mtu wetu? Kwa sababu naona kuna milioni 10 imetoka, afu hata sijui imetokaje tokaje. Msichana akajua ameshagundua, ikabidi amzuge pale. Akamwambia wanalifanyia kazi, kuna tatizo la kimtandao, kwa usiwe na wasiwasi. Na yeye kwa sababu ni zumbukuku akakubali. Aha, kwa nisiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, hebu nisubiri mpenzi. Akatoka msichana, baada ya kurudi akawa amerudi na kinywaji, akamwekea pale, akawa anamlazimisha kunywa. Kumbe hiki kinywaji akawa ameweka madawa ili anywe azidiwe, wakombe vitu vyote. Kweli bwana, baada ya mshikaji kunywa akawa amepatwa na usingizi pale. Msichana akakomba vitu vyote, hakuridhika alivyokuwa na adabu mbovu msichana. Akaenda akachukua hadi mkufu wa dhahabu akakomba pia, afu akaondoka. Wakati huo tapeli mwenzake alikuwa yuko nje anasubiri tu mambo yaende vizuri. Baada ya kufika hapo akajipongeza sana, pumbavu ule, anataka kuwa star kwa mziki gani anaimba? Anaimba utumbo kabisa. Bwana, tushamkomba huyu, pesa zote hana chochote, tushamaliza kila kitu, tuondoke zetu. Wakapanda kwenye gari au wakaondoka zao. Sasa Onyema baada ya kulala kwa muda mrefu, baadaye anaamka anamtazama mchumba wake amuoni. Ikabidi ashuke chini kumtafuta Viki, hajamuona pia. Baadaye anakamata shingo yake, anaona hii sina ule mkufu wangu wa dhahabu, ndo akili inaanza kumrudia, hu nimepigwa. Ikabidi arudi haraka haraka juu kule kwenye chumba chake kutazama usalama. Anafika juu anakuta laptop hakuna, anaangalia vitu vingi sana ndani hakuna, washikaji wamekomba kila kitu. Ikabidi atoke nje aende kumuulizia jirani yake. Anafika kwa jirani yake, naye jirani yake anamchanganya, anambia unamuulizia mchumba yupi? Huyu mchumba mpya au yule original? Anasema namuulizia huyu wa sasa hivi anavaga mabuti makubwa. Sema mimi sijamuona. Bwana, wameiba hela yangu, wameiba kila kitu changu, hadi bling bling zangu ninazovaa wamekomba. Aya we. Akawa amechanganyikiwa pale.
Basi bwana akarudi zake ndani, hajui hata nini afanye. Wamechukua kila kitu chake, kutoka kuwa tajiri mpaka anarudi tena kuwa maskini. Haelewi ni nini afanye, amekaa peke yake, hana msaada. Sasa Onyema akawa hana msaada kabisa. Mtu wa kwanza aliyemfikiria alikuwa rafiki yake, ikabidi aende kwa rafiki yake Maki. Baada ya kufika kule, Maki ana hasira zake. Kwanza alinyimwa ile hela aliyoahidiwa, alafu alifukuzwa nyumbani mara ya mwisho. Akamwambia umefuata nini hapa? Akamwambia bwana, nimekuja mimi nina shida, nimepoteza pesa, nataka unisaidie. Anasema mimi nikusaidie? Ulinifukuza kwako? Sasa mimi sina muda wa kupoteza. Wewe ulinifukuza kwako, haya na mimi changanya mbaliga, toka ofisini kwangu. Mshikaji amini kama rafiki yake Maki naye anamtolea nje. Akarudi tena akamwambia sikiliza, kwanza nina mambo mengi ya kufanya afu nina wateja wa umuhimu. Haya ondoka. Akamtolea nje. Sasa Onyema akawa hana msaada kabisa, ikabidi amkumbuke mchumba wake, akaenda kumtafuta. Baada ya kufika kule, msichana akawa anatoka safari na mchumba wake, akamwona mchizi, ikabidi ashuke akamsikilize. Una shida gani? Akamwambia nimekuja nina matatizo, nimepoteza kila kitu, nimeibiwa, nataka wewe unisaidie. Akamwambia mimi sina msaada wote wa kusaidia, cha msingi labda nikushauri tu. Gari wamechukua? Hapana, gari hawajachukua. Basi nenda kachukue gari lako, kauze, then hela unaoipata kanunue bidhaa, weka kwenye duka lako. Huo ndo mshauri pekee ambao mimi naweza nikakupatia. Akasema sasa sikiliza, utanisaidia kitu gani kingine? Akamwambia kingine labda nakushauri tena, hebu nenda polisi katoe taarifa, lakini pia nenda kafunge akaunti zako na ubadilishe baadhi ya details, kwa sababu wataendelea kuchota pesa. Utakuwa unafanya kazi, wenzako wanakula tu pesa. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho naweza nikawa nimekushauri. Sawa sawa. Mshikaji akawa hajaamini kama hana msaada zaidi ya ushauri ambao ameupata kwa msichana. Ikabidi amwambie lakini mimi sijala na nina njaa. Akamwambia nisubiri huko nitakupatia. Msichana anampenda sana mshikaji wake, lakini ndo alishazingua na sasa hivi ana mpenzi mwingine. Kweli mshikaji kutoka kwa tajiri mpaka pesa ya kula hana, anaomba kwa msichana. Basi bwana, siku ikaisha hivyo. Onyema akafata ushauri wa Ifunanya, akaenda kweli akauza gari lake japo hapendi. Baada ya kuuza akachukua hela ile akaenda kuweka bidhaa kwenye duka lake rasmi, akafungua duka tena. Akawa yuko karibu na mshikaji wake Maki, bado hawaongei. Maki ana kisiriri, ana hasira. Akiwa anakuja zake jobu, mshikaji anamsalimia rafiki yake, anampotezea, anaingia zake ndani, achana na mimi tu, we snitch. Kifupi bado hawaelewani. Mshikaji hana rafiki kwa sasa, ikabidi atoke kwenda kumfuatilia mchumba wake. Baada ya kupoteza pesa sasa anamkumbuka mchumba wake. Akamkuta mchumba wake anafanya zake mazoezi. Akamwambia una shida gani? Mbona unanisumbua? Onyema akasema nimekuja kukuomba msamaha, naomba urudi tuendelee kuishi kama zamani. Akamwambia siwezi, ulinikataa baada ya kupata pesa. Kwa sasa nina maisha mengine na wewe endelea na maisha yako. Mimi nakupenda, nakupenda. Licha ya kumwomba msamaha sana msichana hajamkubalia. Akamwambia achana na mimi, endelea na maisha yako. Msichana akaondoka. Mshikaji akawa na stress, yuko zake baa amekaa, mara wanapita washikaji ambao wanajua kwamba mchizi ni star. Sio kwamba ni star wa kuimba mziki, zamani alikuwa na sifa. Yaani ukikutana naye kama hapo, ukimsifia sifia tu kakununulieni vinywaji. Na leo washikaji wakawa wanakandamiza pale pale, star wetu. Mshikaji anajikataa, mi star gani? Hebu niacheni na feelings zangu. Asema wewe ni star wetu bwana, mambo gani bwana? Hebu kwanza nataka unipe namba yako. Mshikaji akamind, ikabidi amwagie kinywaji. Mchizi naye akamind, akamvamia, wakamtwanga. Alichezea chape kinoma. Baada ya kuchezea chape, wasamaria wema walimpigia mchumba wake. Kweli akaenda Ifunanya akamchukua, akampitisha hospitali, then akamrudisha nyumbani. Then akampa risala. Akamwambia mbona unapigana unakuwa kama mtoto mdogo? Akasema sasa wale wanakuja wananiongelesha, mimi nina feelings zangu. Nawaambia sitaki kuongea, wao wananiongelesha utumbo. Ikabidi tu nipigane nao. Akamwambia acha ujinga. Ikabidi Ifunanya atoke pale apandishe zake juu. Kweli bwana, kesho yake Ifunanya akamwonea huruma mshikaji, akawa anamfanyia usafi ndani. Katika kufanya usafi akakutana na makaratasi wakati ambapo anagaiwa pesa. Akakutana na makaratasi ambayo amegaiwa pesa na kile kiasi alichoshinda. Ikabidi achukue yale makaratasi ashuke chini baada ya kuona kuna kitu hakiko sawa. Baada ya kufika chini akamuuliza, mbona ulishinda milioni 300 afu amekupa milioni 210? Ni nini ambacho kimetokea? Ikabidi asimulie mshikaji. Unajua kipindi naenda kuchukua pesa waliniambia kuna kodi kodi za kukata ndio iko kiasi ambacho amekata. Kwa hiyo akaniambia natakiwa nichukue tu hiyo milioni 210. Msichana akasema hapana, kodi hapa inaoneshwa ishakatwa na ndo unatakiwa upate hiyo milioni 300. Maana yake hapo kuna milioni 90 hapa umepigwa. Kumbuka mshikaji akili ya darasani hana kabisa, haelewi chochote. Siku zote alikuwa anasaidiwa na mchumba wake Ifunanya ambaye yeye ni msomi. Kwa hiyo leo sasa Ifunanya ndo akagundua kwamba mshikaji kuna milioni 90 hajapatiwa. Alishinda milioni 300, wamempa milioni 210, milioni 90 kuna mtu kafinya.
Sasa Ifunanya kile ambacho alikuwa anaongea mshikaji akielewi kabisa, akamwambia unajua unanichanganya kichwa. Kichwa changu chenyewe kinauma hapa, naona ongea mambo unanichanganya. Mimi nimechoka bwana. Akamwambia basi sawa, chumba chako kiko tayari kisafi, pandisha juu, mimi nitamaliza na ile swala. Mshikaji akapanda juu, msichana akachukua zile karatasi, then akachukua simu yake, akapiga sehemu ya kuulizia kuhusiana na masuala ya taxi, yani masuala ya ushuru. Baada ya kupata maelezo mazuri, akasema ile swala nitalifanyia kazi. Kweli bwana, kesho yake wakatia maguu kule kule kwenye ofisi ambapo mshikaji alishinda pesa ya jackpot. Akakutana na mshikaji ambaye anahusika na hili jambo. Akamwambia unamfahamu huyu mtu? Akasema yes, namfahamu, alishinda pesa miezi kadhaa iliyopita. Akamwambia sasa huyu mtu alishinda milioni 300, alafu nyinyi mkampatia milioni 210. Ni nini ambacho kilitokea? Mshikaji akasema tumekata tu taxi. Akamwambia a, ushuru mtakuwa mkate kiasi fulani, lakini nyinyi mmekata kiasi kingi zaidi. Kuna pesa mmeiba. Sasa natakiwa huyu apate pesa yake. La sivyo kitakachotokea mimi nitafanya kitu kibaya sana, kwa sababu mimi huyu ni mwanasheria wake. Kwa hiyo nitaita hapa waandishi wa habari na nitawaharibia nyinyi kampuni yenu na nitawapeleka mahakamani. Mshikaji akawa na mapepe, ashachanganyikiwa kabisa, haelewi nini cha kufanya. Akamwambia sana nakupa nusu saa nipate majibu. Mshikaji kabidi anyanyuke, akamwambia subiri nikaongee kwanza na mtu fulani ili nijue tunafanyaje. Akanyanyuka akawaacha pale. Sasa Onyema anampenda sana msichana wake, ikabidi amfate boyfriend mpya wa Ifunanya. Akaenda kumwambia, nasikiliza kaka, mimi nataka uniachie mchumba wangu, nitakupa kiasi kikubwa cha pesa ambacho mimi nimekipata sasa hivi baada ya kusaidiwa na huyo huyo. Kwa hiyo naomba nikupe kile kiasi, wewe uniachie tu mchumba wangu. Mshikaji akamwambia ni mimi, kwa hiyo nikuuzie mchumba? Siwezi. Mshikaji akapanda kwenye gari akaondoka. Baada ya kufika nyumbani akamkuta mchumba wake yuko na mawazo kweli kweli. Akamwambia shida ni nini? Kwa nini unawaza hivyo? Msichana akasema hamna shida. Akamwambia hapana, unamwaza mshikaji, unampenda sana. Akasema hapana, hata kama nampenda lakini kwa sasa nipo na wewe, kwa hiyo wala sio jambo. Akamwambia sikiliza, usidanganye, unajisikia vibaya na kuna kipindi na kuona kabisa umemisi sana mshikaji na moyo wako unampenda yeye. Kwa mahusiano yetu hayawezi kufika popote. Demu akawa haamini kile ambacho anakisikia kwa mshikaji, hana la kusema. Mshikaji akamwambia sasa sikiliza, leo alikuja ofisini akasema nipatie pesa zote ambazo wewe ulimsaidia kuzipata ili mradi tu awe na wewe. Kwa hiyo najua nyinyi mnapendana, mapenzi yetu hayawezi kufika popote, nimekuruhusu, nenda kwa mpenzi wako. Huwezi amini, mshikaji anamwacha mchumba kwa sababu anajua kabisa anampenda mtu mwingine zaidi yake yeye. Kweli msichana akaondoka. Sasa siku zikapita, tayari mshikaji amerudi kuwa na pesa nyingi tena baada ya kupata ile milioni 90. Na baada ya kuipata tu akaamua kufix matatizo yake yote ambayo mwanzoni alikuwa ameyakimbia, kama vile alimwahidi rafiki yake Maki kumpatia pesa, ikabidi amtumie pesa. Maki baada ya kupokea hiyo pesa alifurahi kishenzi na ule ugomvi wao ukawa umeisha. Rafiki yangu, we mchizi wangu kinoma, urafiki umerudi. Mshikaji akawa amemaliza tatizo kwa rafiki yake. Onyema hakuishia hapo, akamtumia pia na pesa Ifunanya ambaye alimsaidia kuipata hii pesa milioni 90. Baada ya kumtumia Ifunanya alivyoiona ile pesa alifurahi sana, akafunga safari kuelekea nyumbani kwa Onyema. Onyema baada ya kumuona Ifunanya hajaamini, akamkaribisha ndani, wakakaa chini wakaanza kuongea. Akamwambia nimeona umenitumia milioni 10, lakini hukutakiwa kunitumia kwa sababu wewe bado unahitaji pesa kwa ajili ya mambo yako. Akamwambia nimekutumia kama asante, pia umenisaidia sana, nisingeipata bila wewe, lakini pia mimi nakutaka sana, naomba unisamee. Akamwambia usijali, nimekusamee. Mshikaji akapiga na magoti, asante kwa kunisamee. Msichana akamwambia haina haja ya kupiga magoti. Akamwambia hapana, nimekukosea sana, niache nipige magoti niendelee kukuomba. Kweli wakaombana msamaha, wakawa wamesameana. Wakati ambapo wanaongea, mara simu ya mshikaji ikapigwa pale, akaipokea. Baada ya kupokea, askari akamwambia wale wezi wako wale tumewakamata. Akamwambia ui, wale wezi wangu wamekamatwa, hebu tutoke mpenzi, twende wote kule kituoni. Kweli wakatoka zao wakaelekea kituoni. Kweli bwana, wale matapeli wakawa wamekamatwa, na kwa bahati nzuri kuna kiasi cha pesa kingi tu kilibakia, kile ambacho walikomba kwenye akaunti ya mshikaji. Kwa hiyo mshikaji kama hela yake nyingine akawa ameipata. Baada ya kushughulikia hilo jambo, wakarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, wakawa wanashangaa wenyewe, hawa ni vipi wameiba pesa nyingi vile halafu hawajazitumia sana? Kusema wale weziwezi wanaiba sana. Wakati wanaongeaongea, mara mshikaji akamshika mkono wa mchumba. Mchumba akasema niache bwana. Akamwambia nini bwana wewe? Wakatabasamu na kufurahi kwa pamoja. Kifupi, penzi likawa limeanza upya kabisa. Penzi paja, tia neno usutwe. E bwana na huu ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo mzuri sana unaitwa Jackpot. Mimi Naitwa Chapa na endelea kusubscribe YouTube channel yetu Chapa Media kule kwenye YouTube, lakini pia kwenye TikTok. Usisahau kutufollow kama vile Chapa Media TZ. Mimi naitwa Chapa, chapailale.